Usisahau tarehe 7 mwezi wa 8 2025 tutafanya kafara ya mafanikio ya mwanadamu hapa Dar es Salaam, Tanzania, Tegeta Mbuyuni. Popote pale unaponifuatilia, unaposikia ujumbe huu, jiandae uje Dar es Salaam, na ujiandae ukiwa na sadaka ya kutosha ya kuja kufanya hii kafara. Watu wengi wanatoka nje ya nchi. Nitumie nafasi hii pia kuwasihi ndugu zangu mnaotoka katika mataifa mbalimbali, jitahidini muwe na vitu vyote. Usije Tanzania hauna passport, usije Tanzania hauna kibali cha kuingia ndani ya taifa la Tanzania. Jitahidi sana ujiandae, make sure una fare ya kutosha ya kuja Tanzania na kurudi. Fanya investigation, ingia online, search bus from Nairobi to Dar es Salaam, search bus from Mombasa to Dar es Salaam, search bus how much from Nairobi to Dar es Salaam. Lazima uelewe mapema, piga simu. Ziko basi zinazotoka Kenya mpaka Tanzania zinakufikisha hadi kwa IPM. Piga namba, enda Google search, utazikuta pale namba, chukua zile namba, piga, wapigie, naitwa fulani, niko Kenya sehemu fulani, naulizia tiketi ni kiasi gani kutoka Kenya kuja Tanzania. Watakuelezea ni kiasi fulani, labda ni 3,000 au ni 4,000 ya Kenya au 5,000, mimi sijui. Unajua okay, kumbe nauli ya kwenda ni kiasi fulani, nauli ya kurudi ni kiasi fulani. Lakini pia kuna gharama ya wanyama, unajiandaa na gharama ya wanyama. Lakini pia kuna hoteli, unajiandaa na hoteli. Na usije Tanzania ukasema na siku hiyo hiyo narudi. Huku unaweza ukakaa siku 3 au siku 2, 2 days or 3 days, kwa sababu kuna ile siku ya kwanza unakuwa yote huko njiani tayari imepita siku ya kwanza. Siku ya pili tunakaa chini tunazungumza na kuandaa wanyama. Siku ya tatu tunachinja. Kwa lazima ujiandae na hayo unapokuja kwa Prophet IPM Tanzania Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutoa kafara tarehe 7 mwezi wa 8 2025. Mjiandae na hati za kusafiria, msitusumbue. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanakuja bila hati za kusafiria, mtatugombanisha na wizara au kitengo cha uhamiaji. Wewe unasema tu naenda kwa IPM, sawa, unaenda kwa IPM, iko wapi passport? Visa iko wapi? Kwa naombeni muepuke huo usumbufu. Utanisumbua mimi, utawasumbua maafisa wetu, lakini utajisumbua we mwenyewe kwa sababu watakurudisha ulipotoka. Utakuwa umepoteza malengo yako, nauli yako na nafasi yako ya kuja kwa Prophet IPM. Kwa naomba hili ulifahamu na ulitendee kazi vizuri, kuwa na hati zote za kusafiria na ukiwa umejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kwa Prophet IPM, ukiwa na vigezo vyote vya kuingia katika taifa la Tanzania.